Kwa hiyo naifahamu na pale ni Mwananyamala kweli, ni Mwananyamala kweli hospital mortuary. Nishachukua ndugu zangu kama watatu pale kwa kuingia ndani kabisa, kusaini kwenye vitabu, kuhakikisha mwili umewekwa vizuri and all that. Kwa hiyo I know. Kwa hiyo looking at it na zile corridor pale na vile vizimba walivyoweka watu pale, it does give me a picture kwamba pale ni Mwananyamala pending verification za kisayansi na za kitaalam. Lakini one of the question ambayo nataka kujiuliza Tanzania ni kwamba why is Samia at the State House leo? Yani why do we want to leave Samia in the State House mpaka kesho jioni? It is just I can't understand. Kuna mtu nimemuuliza leo nikamuuliza, why is Samia still at the State House? Kwa nini Samia mpaka sasa hivi yuko State House? I'm not understanding. Are we lacking strategy? Tunamuogopa? What is going on? Mimi mpaka nimeshindwa kuelewa, nimekaa nimewaza usiku wa leo nikasema seriously, mtu ungekuwa una means yoyote ile ya kwenda hata kuvaa suicide bombs ni kitu ambacho tu mtu unaweza ukafanya sasa hivi. We've gone to situation ni mbaya sana kwa Tanzania, but I can't understand but Samia is in the State House leo tena na bila woga na bila nini yoyote, anasema ana discharge public functions. What public functions? It is unbelievable. Yani nimeona ile video nikasema this is unbelievable. Na kama Samia asipokwenda ICC wote tumefail. I think we need to propel strategy in terms of tunafanyaje Samia afike ICC, kwa sababu that's the only, hiyo ndo kwangu mimi hiyo ndo mahakama pekee inayoona kwamba inaweza ikamcharge Samia fairly na tukapata haki yetu. I don't see any other strategy na wala sioni mahakama nyingine yoyote ile. To hell with her presidency, to hell with her leadership. She ni candidate wa ICC and we must push her there. Yani we need to make a noise ambayo itamfanya prosecutor afike Tanzania as quickly as possible, kwa sababu kwa hali ilivyo sasa hivi it is too much to have that woman there for one more day. Naona ni insult kwa nchi yetu, ni insult for our own dignity, ni insult kwa sovereignty ya nchi yetu, ni insult kwa Watanzania wote. It is too much. Alafu we hear people kama wana come forward wanatoa statements za kipumbavu namna hiyo. Who are these people? Yani nimeshindwa kukaa hapa nimejiuliza, who are these people? Kina Muliro, kina Samia, kina Wambura, kina Mombo, who are these people? Yaani ni watu ambao tunabidi tufikirie sana, kwa sababu naona kabisa kwamba these are not humans. Mimi sioni kama wale ni binadamu. There is something more of who they are kuliko kitu kingine chochote kile, na kuendelea kushikilia anything in terms of the public office kwa hawa watu ni insult kwetu wote, ni matusi kwa Watanzania, and we need to do something as quickly as possible. Tulalamike, lakini tufikirie kwamba what strategy are we going to use ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu we really have to, hatuna option nyingine sasa hivi. We need to take action. Maandamano ndiyo yanakuja tarehe 9, lakini hata kabla ya tarehe 9 we need to do something. Haiwezekani tuendelee kukaa katika hali hii tunayoiona inaendelea Tanzania na ushahidi unaoibuka sasa hivi. It is too much. It is too much. If it takes all of us to be killed, basi tuwawe wote, you know, kwa sababu ameshaua wangapi sasa hivi sisi, it is too much ndugu zangu. Lakini kwa kweli mimi nimekaa hapa nimewaza na Samia tena kesho Jumapili, one more day in office, tarehe 16 iishe tena yuko State House, ni insult kwa Watanzania. Alafu anasimama hadharani, Samia amwogopi Mungu. I think today tukienda makanisani tumwambie Mungu, you cannot be mocked na Samia namna hii. Anasimama anakoti neno la Mungu bungeni, anasema Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa wajua watendalo. Oh my God, that woman is a bitch. Yaani ni mtu ambaye nimeogopa kwamba we can have human beings. Yaani Hitler can be living in Tanzania bila sisi kujua, you know?
Tulifikiri kwamba Hitler alikufa na mambo yake yakaisha, lakini really we have Hitler in Tanzania. Without blink of an eye una quote Biblia unasema Baba wasamehe. Samia anathubutu eti kutangaza msamaha kwa Watanzania tena kwa kutumia neno la Mungu, Biblia. Kwanza who is she to use the Bible? Eh? Hakuwapa hata kwa Biblia, kwa nini hakukoti Quran? Ana quote Biblia. Again an insult kwa Wakristo kwamba you can come uue vijana wa Kikristo na wa Kiislamu alafu uchukue Biblia usimame nayo useme nonsense. Ah, Samia ametutukana sana ndugu zangu, tusikubaliane na hii, tusikubaliane na hii. It is too much of a pain that woman has caused. Na waombeni sana, let's think about what we are going to do, lakini tuondoke kwenye kuomboleza sasa, tufikirie how are we getting Samia out of the State House hata kabla ya tarehe 9, kwa sababu one more day in State House kwa Samia is an insult kwa Watanzania wote, kwamba I can really fuck on you na wala hamna kitu utakachonifanya na nitaendelea kukaa kwenye power and authority kuwalinda, kuwaongoza. You know, we can't do that kama Watanzania, we are not that powerless. Tusifikiri kwamba sisi hatuna nguvu kiasi hicho kama Watanzania. Hapana, we are somehow powerful and we need to think about that. We need to call on people's names. Walioko jeshini, kama unamjua, kama ni brigadier, kama ni nani, call on to their names kuwaambia kwamba you guys, you are fucked up. Don't even think kwamba mtapata any respect from anyone anymore. Tutakuja kupiga mawe hayo magari yenu tukiyaona barabarani, na if we got there then tutawavua vyeo vyenu vyote, you become normal citizens, disrespected ones even. Ah, jamani, hapana. Yaani mwanamke ametutukana wote kama Watanzania. If we can leave her in the office then we are really doomed kama taifa, na kila mtu duniani anatushangaa kwamba we can have a person ambaye amefanya hayo yote and she is still calling herself a president of who? How? Hapana, Watanzania tusikubaliane na huu uhuni. Let's find a way of doing it different. Ni hivyo tu mimi ndugu zangu nawaona Alberto, I think we really have to think so hard kwamba tunafanyaje kumuondoa huyu mwanamke pale, kwa sababu kuendelea kuwepo pale ni matusi kwa Watanzania wote. Popote tulipo tunatukanwa kwa Samia kuendelea kukaa pale State House. Asante ndugu yangu.
Asante, asante, asante Jafet, umeongea vizuri sana. Samia kila siku anapoendelea kukaa kwenye jengo letu la Ikulu ambalo ana haki yoyote kukaa katika lile jengo, ni tusi na dharau kubwa kwetu wananchi. Hawa watu vibaka wa CCM walidhani walishazoea kwamba wakipitisha magari ya washawasha, magari ya jeshi nini, watu wa kutoka nje na kuwapinga, na ndio maana tumewapa nguvu zote. Hiyo hawa vibaka lazima tuendelee kuwapiga mpaka Samia na genge lake la wauni la CCM tumewaondoa na tukawa na serikali ya wananchi kwa ajili ya wananchi.
Na kwa Watanzania wote, zimekuwa ni wiki ngumu sana kwetu kwa kile ambacho tunaendelea kukiona au habari tunazozipata kila inapoitwa leo. Leo binafsi nimeweza kuona video kama ambavyo wengi hapa wameona, inaonyesha ndugu zetu wengi wakiwa wamepoteza uhai katika siku ambayo ilikuwa ngumu sana katika historia ya Tanzania, na kinachosikitisha ni maudhui ya ile video yenyewe. Unaona watu wameondoka, vijana wadogo kabisa, wadogo zetu, marafiki zetu, age mate, lakini walikuwa wakijaribu kupaza sauti kuipambania tu Tanzania yao ambayo ilikuwa bora, Tanzania ambayo wanatamani kila mtu ataheshimu utu wa mtu mwingine, sauti zisizokuwa na mamlaka ziwe zinasikilizwa, lakini matokeo yake wamekutana na Maafa makubwa sana. Hiyo ni video moja ambayo niliamka leo na kuiona na imenisikitisha sana. Lakini baada ya kuona hiyo video nimeshangaa sana kuona kwamba bado kuna watu ambao wanatamani kuwa viongozi wetu, wao wanasonga mbele, wanasonga mbele kufanya mambo yao kama vile hakuna kitu kimetokea katika nchi ambao wanatamani kuiongoza. Sasa hii ni moja tu ya sifa inaonyesha huyo mtu hafai kuwa kiongozi wenu, kwa sababu kiongozi ni watu ambao unatakiwa uguswe na watu ambao unatamani kuwaongoza. Sasa kama kuna majanga kiasi hicho, inawachukua wiki hadi siku 5 angalau kusema kuna vifo vilitokea, hata tukio hamtaki kulitaja. Inasikitisha sana. Sikuwahi kuamini kwamba Tanzania na Watanzania kuna watu wakatili kiasi hiki. Mimi binafsi kama Mtanzania kutoka upande wa Tanganyika sikuwahi na ningebishana sana kuwaambia watu kwamba Tanzania ina watu wa aina hiyo. Nilikuwa ni mtu ambaye naamini nchi yangu ni ya watu wapole, watu wasiopenda vurugu wala vita, na hata viongozi wanaopatikana katika aina hiyo ya watu niliamini pia wako kama sisi. Unaweza kuguswa na shida za wengine na mko tayari kumaliza migogoro katika njia ambayo haiwezi kuondoa kazi ya uumba ambayo ni ya Mungu. Lakini leo naiona Tanzania. Leo katika pitapita zangu katika hizi social media niliweza kusikiliza Gen Z wa TikTok. Video hii kama ambavyo imeshangaza wengi hata hapa Clubhouse, ilishangaza wengi pia kule TikTok, na kuna mtu akasema kwamba hii mliyoiona basi kuna nyingine za kutosha za aina hii, na huyo mtu akasema pengine alikuwa anaikarabati simu yake ili aweze kutuma zaidi, na hiyo tu peke yake ilinishtua na kunisikitisha sana. Nilijaribu kufikiria kwamba kama hiyo ni hospitali moja tu ya Mwananyamala tumeona hali ile, sasa kuna Muhimbili, kuna mikoa mingine na mingine ambayo tulisikia palitokea vurumai. Kwa hiyo hali ni mbaya sana. Hiyo ni upande mmoja, lakini upande mwingine ni namna ambavyo hawa watu wao wanaotaka kuwa viongozi wameendelea kusherekeana na kuteuana kama vile hamna kitu kinaendelea. Nafikiri hii ilikuwa ni wakati mzuri sana, watu wangekuja mara moja, viongozi wa dini wanaoitwa viongozi wakaweza kuzungumza na kusema nchi ipo katika huzuni kubwa, nchi iko katika hali mbaya, tunahitaji kufanya jambo. Hawa watu wote ambao wanaamini wameshinda au wao ni viongozi hivi sasa, walitakiwa moja kwa moja, kwa picha tu tulizoziona na watu ambao tayari wamepoteza maisha, walitakiwa wakae kushoto, wakae pembeni, waruhusu uchunguzi, waruhusu nchi iweze kuja pamoja ili tuweze kuendelea, kwa sababu hakuna namna nyingine tutaweza kwenda tena mbele katika hali kama hii. Familia, nyumba hadi nyumba, marafiki, mikoa hadi mikoa, watu wana huzuni, watu wanasononeka, wamepoteza watu wao, wengine hawajawaona, wengine wanazika nguo, lakini unasimama unatoa kauli, unatumia vifungu, mnatumia tena vitabu vya dini, mnajiapisha. Yani ni ukatili mkubwa sana. Kama nilivyosema awali, yani nabaki kuendelea kushangaa na kutokuamini ninayoyaona. Lakini pia imenikumbusha kitu kwamba unajua dalili njema huonekana mapema na dalili mbaya huonekana mapema pia. Ukiangalia toka huku mwanzo huku mambo yalivyoanza kuharibika, watu wanatekwa, watu wanapotea, Chadema sijui wamepigwa, watu wanaenda kusikiliza kesi wanapigwa, watu hawajulikani walipo. Zilikuwa ni dalili zinaenda kuongezeka siku hadi siku, na wanaosema wao ni viongozi hawakuchukua hatua yoyote.
Zaidi zaidi waliendelea kuzungumza maneno ya kebehi, maneno ya dharau, maneno ya kututambua, maneno ya kusema tutawapiga. Haya, karibu kabisa na uchaguzi, tukaona wanaoitwa wanajeshi au vyombo vyetu vya ulinzi vinavyotakiwa vitulinde sisi raia, wakawa wanafanya mazoezi wakiwa na silaha na katika magrupu makubwa makubwa, magari ya kutisha, wakitisha hao wanaotaka kuwaongoza. Sasa hapa kuna kitu mi naona kabisa hao wanaoitwa majeshi ya ulinzi pengine wengi wao hawaelewi kwamba wao ni walinzi wa wananchi, wanaamini wao ni walinzi wa watu ambao wanatuongoza. Nafikiri hili ni tatizo kubwa sana, na ndio maana hawa watu hata wameruhusu maafa makubwa kiasi kile, kwa sababu kama ingekuwa ni watu wanatambua kwamba sisi ni walinzi wa nchi na wananchi, hawa viongozi wanatoka kati ya miongoni mwa hawa wananchi, basi hali ile isingeweza kuruhusiwa kutokea, au hata sasa tunavyoongea wasingeruhusu mambo mengine yaendelee kama vile hamna kilichotokea. Lazima wangeingia kati na kusema hapana. Sasa inasikitisha sana kwamba msaada, hatuna msaada zaidi ya sisi wenyewe. Yaani hata tunavyosema vyombo vya kimataifa na nini, lakini mwisho wa siku kila kitu ni lazima kianze sisi wenyewe Watanzania, hasa hasa Watanganyika, kupambana na janga ambalo limeshaingia miongoni mwetu. Ningependa kutoa ushauri tu kwamba tuendelee kupambana kwa sababu sasa hii ni vita, iko tayari mlangoni. Ukijifungia ndani watakuja, inabidi kutoka tu na kupambana. Hawa majirani na community, international community hawa watakuja baadaye. Nafikiri mpaka saa hizi wengi bado wako kwenye mshangao kwa hizo clip chache zilizotoka, kwa sababu ukumbuke kama tunapata hizi clip zenye matukio ya kutisha na kuogofya namna hii, kuna matukio mengine pengine hayakuweza hata kuchukuliwa. Kwa hiyo unaweza ukaimagine ni watu wengi sana watakuwa wamepoteza haki yao ya kuishi. Hatuna namna au namna nyingine ya kuwaeleza hao waliopo kwenye usukani kwamba ni wakati wa kukaa pembeni kwa hiari au itabidi kulazimishwa. Tunakoenda hakuna namna tutaweza kupata njia huko mbele, haiwezekani. Watu wameumizwa sana, watu tumeumia sana. Kwa hiyo binafsi tu nimeona niseme chochote kuonyesha masikitiko yangu kama Mtanganyika, tumeumia sana, na niwape pole watu wote ambao wanaendelea kuumia kama ambavyo tunapitia hali hii, lakini tuendelee kupambana tukijiandaa kwa ajili ya uhuru kamili ambayo itakuwa ni Desemba 9 mwaka huu, kwa sababu kiukweli mpaka sasa hivi naona nchi yetu haijapata uhuru, bado tunakandamizwa. Tulinyang'anywa, tuliwaondoa wakoloni weupe, wakaja weusi ambao wamekuwa wabaya zaidi, wanatujua, tunaishi nao, lakini wamekuwa wakatili zaidi.